Katika hii dau la Iqra leo, kunradhi, naongea kama Mchina kwa sababu ya mafua. Ramla Abdi, umzima?
Alhamdulillah, nashukuru. Pole kwa mafua.
Shukran.
Mwenyezi Mungu akujalie shifa insha Allah.
Amin, amin.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.
Shukran sana Shuaib Ali. Naam.
Haya, taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kuanzia jana na leo pia. Jana nakumbuka nikizungumza kuhusiana na pilka pilka na fujo zilizofanyika Kisii wikendi baina ya Simba Arati na Sylvanus Osoro. Pia jana ilikuwa hali ni ile ile, kulikuwa na wafuasi wa Arati wakiweza kubeba mpaka kaburi, wanabeba kama kitu kama sanduku ile ya kuzikia maiti, alafu wameandika pale jina la Osoro, wanamuonya mbunge huyu wa Mugirango Kusini Sylvanus Osoro, jambo ambalo bila shaka latia wasiwasi. Vipi inakuwa vipi katika eneo hilo la Kisii? Haya, kwingineko ni kwamba kuna taarifa hapa, ningependa maoni yenu, maana nyinyi ni kina dada. Hii taarifa inahusu dada zetu. Wanasema teens who fall pregnant shouldn't be allowed back to class, kulingana na gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka, huwa alikuwa ni speaker wa bunge la Seneti. Anahoji wasichana ambao hupachikwa mimba ama huwa na mimba katika masomo yao, wakiendelea na masomo yao hawafai kuruhusiwa tena kurudi darasani. Mwanaidi, taarifa hii unaichukulia vipi?
Siungi mkono.
Naam.
Wajua kulingana na huyo gavana, yeye ameeleza sababu zake, asema tukiwaruhusu hawa watoto wa kike ambao wamepata mimba mapema, basi ni kama tunawaunga mkono, ni kama tunawapa support, tunawapa nguvu.
Naam.
Unakuta huyu mtoto wa kike haogopi, anajua hata nikipata mimba nitajifungua nirudi shule.
Ndio.
Lakini kwa mtazamo mwingine kuna wale watoto ambao wamedanganywa, wamelaghaiwa. Sasa watoto kama hawa watakoseshwa nafasi ya kusoma.
Naam.
Kuna wale ambao tabia zao ndivyo sivyo, ndio wakapata mimba, lakini kuna wale wachache ambao walidanganyika, alafu mtu anajuta, itakuwa vipi?
Naam.
Ina maana akaasalie nyumbani na kweli, na ilhali wengine wanabakwa, wengine wanadhulumiwa na hata wajomba zao, baba zao.
Kisa na maana makosa si yake.
Sasa sidhani ni haki kabisa, itakuwa tunamnyima huyu mtoto haki ya kweli.
Kuna wale ambao pia hufanywa hivyo na walimu pia. Mwalimu anakufanyia hivyo tena mwalimu ananufaika wewe tena urudi shule vipi?
Kweli mimi siungi mkono, sijui labda mtazamo
Haiwezekani.
Hata mi siungi mkono kabisa kabisa, kwa sababu hata tukiangalia the religious perspective, Wakristo pamoja na Waislamu
wako.
Naam.
kila saa wanaomba Mwenyezi Mungu wakati wanafanya makosa wanatubu na wanataka Mwenyezi Mungu bila shaka wasamehe. Kweli ama uongo? Kila binadamu ni mtu ambaye anakosa.
Hakuna mkamilifu
Sasa yes, kwa hivyo kama huyu mwanafunzi si jambo ambalo tungependa kulientertain ama kusema ni jambo nzuri, but kuna circumstances ambazo zinapata watoto kama hawa, you never know, ambapo wanajipata kwa hali kama hii. Sasa sisi tukisema kuwa tutakata ile kwa mfano dreams zao inakuwa makosa kubwa sana.
kweli.
Kwa hivyo I don't think wengi wao kama wana ile azma ya kuendelea na masomo yao baada ya kitu kama hichi kufanyika, I don't think wanafaa kuchukua initiative kama hiyo kuhakikisha kuwa labda wanakatiza zile dreams za wale watoto.
Maybe it's high time watafute mbinu mbadala ya kuelekeza hawa watoto.
Like education, Madina Eid, mbona msisensitize hawa watoto? Mbona msiende kwa mashule muwaelimishe, muwapatie ile platform, muambie kuwa if labda kuna relative ambaye anaweza, kwa mfano kama ni rape case, muwaelimishe kuhusu mambo kama hayo, kama kwa mfano kama ni mzazi wako, kwa sababu kunao wale wengine ambao wanahadaiwa ama mnasemaje, kudanganywa kwa mfano na wazazi wao, step parents na mambo kama hayo. Why don't you educate them, kupatia hawa watoto platform ambayo wanaifind iko secure, ambayo wanaweza communicate kwa mfano na hawa walimu, wanaweza enda mahali fulani kuripoti, waseme kuwa kuna huyu mtu ambaye anajaribu kunifanyia ABC. Kwa nini msieducate hawa watoto badala ya kusema oh, wakipata hii mimba bila shaka tutastop ile education yao?
Kweli. Alafu mimi nadhani wakati wa kutoa haya mafunzo wasiwape tu watoto wa kike, pia watoto wa kiume waeleweshwe, kwa sababu huyu mtoto wa kiume ndio anadanganya na sisi wa kike ndio tunadanganyika.
Wa kiume, exactly. Bas.
Sasa ikiwa huyu mtoto wa kiume hana elimu, mwisho wa siku atamudu kupotosha nani? Huyu mtoto wa kike.
Ule wa kike.
Sasa it's high time yani watoe elimu kwa hawa wote, waume kwa Kwa watoto wa kike, kwa watoto wa kiume, kwa sababu wote sisi wanawake kama tujua sisi ni shingo,
Mm. Mm.
Mhm.
kichwa kikisema tunafuata.
Mm.
Sasa kama hiki kichwa hakijaongozwa kitatupotosha, na ndio maana
Kabisa.
Bila shaka.
mimba za mapema kila kukicha zinazidi, kwa sababu huyu mtoto wa kiume hajawezeshwa, alafu wale watu wazima ambao labda wanajisi wanawatake advantage hao watoto wa kike wadogo hawatikiwi,
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Kumbuka pia Madina Eid.
hawakabiliwi na mkono wa sheria
Kumbuka Madina Eid pia sometimes inafanyika kwa these rural areas kwa sababu ya poverty.
kweli.
Kutokuwa na naam.
Tushikilie pale, tukate kauli hii, maana hii si mada yetu ya leo. Tumezungumzia sana.
Naam.
Haya, taarifa nyingine ni kwamba kuna mbunge huyu wa Mumias Mashariki anajulikana kama Peter Salasya.
Mhm. Mhm.
Najua mmesikia kauli yake, alimzaba mtu dafurao weekend, akasema kwamba si yeye, ni shetani aliweza kumpatia hizo hasira na akaweza kutekeleza jambo kama hile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jana nilikuwa na hiyo mada, lakini ningependa pia kuzungumza nanyi. Viongozi Madina wanafaa kuwa na maadili ipi? Kwa mfano kwa hawa waliochagua katika afisi hizi za hadhi.
Unajua kila kiongozi kwanza yeye ni kielelezo chema katika jamii.
Mm-hmm. Naam.
Yaani kila kiongozi anatazamwa na watu wengi.
Naam.
Inafaa awe, yani ushaona kujikisi.
Mm-hmm. Ehe.
Tunaambiwa tujikisi, yani ajikisi kila wakati, awe mwadilifu, yani matendo yake, ajue matendo yake yanatazamwa, kauli zake zinasikizwa.
Bas. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Kweli kabisa.
Sasa awe mwangalifu sana vile anavyo, kile anachozungumza, matendo yake, kile anachofanya, awe mwangalifu, kiwe kitu ambacho kwa kweli kinaweza igwa, yani awe mwangalifu kwa kila hatua.
Naam. Mm-hmm.
Kwa mfano sisi, matamshi yetu, mienendo yetu, tunafaa tuwe waangalifu sana, kwa sababu
Mhm. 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 Mhm.
Mm-hmm.
unasikizwa, unatazamwa.
Ndio.
Mhm.
Mm-hmm.
Sasa lakini tukiangalia hii serikali yetu, sijui kuna shida gani, kwa sababu viongozi wote hawajitambui kuwa wao ni viongozi.
Naam.
Mhm.
Bila shaka. Naam, Ramla, upande wako.
Naam. Bila shaka
Viongozi hawa wanafaa kujibu vipi kama viongozi?
kama alivyosema, I think Madina amemalizia hapo.
Bila shaka maana kiongozi pia.
Lazima wakuwe watu ambao wanakuwa respected. Kabla kutamka kitu chochote ama kufanya kitu yoyote, lazima wafikirie na wajue kuwa ni watu ambao wamepatiwa high ranks, ambao people are looking up to them.
Mm-hmm.
Kwa hivyo lazima wajiweke mahali pengine different ambapo haitafanya watu wa lose ile respect for them.
No.
Bila shaka.
Mm.
Tazame katika mada yetu ya leo, imegonga dakika 45 baada ya saa 2.
Mhm.
Baada bila shaka kipindi hiki cha Dau la Iqra. Naam, tunazungumzia kuhusiana na viongozi wa executive. Hii ni kiongozi wa nchi Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, pamoja na wizara yake, pamoja na wabunge legislatures, pamoja na maseneta wa chama tawala cha UDA ama Kenya Kwanza kwa ujumla, wanaendeleza mashambulizi yao dhidi ya mahakama. Hapo jana nikimnukuu bila shaka Rigathi Gachagua, naibu rais, alisema kwamba kuna jaji anajulikana kama Esther Maina ambaye kesi yake hapo awali aliweza kumpokonya kiasi cha fedha fulani naibu rais kwa kusema kwamba hiyo ni crime proceeds.
Mhm.
Baadaye jana akizungumza katika eneo la Rift Valley kule, kiongozi ama naibu kiongozi wa nchi Rigathi Gachagua alisema lazima aende kudeal na huyu jaji, alafu from there watafuata waondoe wengine. Katika ile ile kikao, seneta wa Nandi Samson Cherargei naye akazungumza akasema, hii mahakama wasipofuata vile tunataka sisi, tukate bajeti yao nusu. You can imagine how these people are talking. Na hawa ni viongozi. Kiongozi asipofuata mahakama, Madina Ramla, sisi tutafuata mahakama kweli kama Wakenya?
Ngumu.
Swala ndo hilo.
Ngumu.
Sasa kama kiongozi mwenyewe unahujumu mahakama namna hii, mpaka imebidi it's high time Martha Koome, jaji mkuu, akafanya kikao na wanahabari, akawaeleza vile inavyokwenda hivi tunaelekea kubaya, we are heading to a constitutional crisis.
Mm.
Yeah? Tunaelekea katika kuvuja hii katiba yetu mpya ambayo imempatia huru huyu jaji, imempatia huru idara ya mahakama, imempatia huru executive.
Kweli.
Lakini hawa vile wanavyoongea, alafu unajua kuna kuongea na kuna kuongea na kiburi. Sasa kutaka kufuatilia mtu, kufuatilia mtu vizuri basi. Mbona ati hao si Mungu? Mpaka unatumia kauli kama hii.
Wacha nikuulize kwanza, tuanzie kuanzia hapo chini ambapo hii kesi iliwasilishwa na DCI, right?
Naam. Mhm. Mhm. Ehe.
Iliwasilishwa na DCI Walikuwa na evidence yao, wakasema ni jambo ambalo walikuwa wameifuatilia kwa undani for a long period of time.
Ndio. Naam. Naam. Yes.
Wakasema kuwa kuna zile pesa nyingi, ambapo hizi pesa nyingi zilikuwa through tenders of different counties, ikawasilishwa, akapelekwa kotini, pesa zake zikazuiliwa.
Ehe. Ndio. Uchunguzi ukafanywa, kila kitu kikafanywa.
Yes, uchunguzi ukafanywa, evident there.
Exactly.
Kwa nini ameamua hivi sasa ndo wakati anataka kupeleka huyu jaji mahakamani ili afutwe kazi on the basis of corruption? Why now?
Exactly.
Because you're in power. Kwa sababu uko na hiyo mamlaka, uko na ile nguvu.
Ehe.
Sasa ndo unataka kumhujumu huyu jaji.
Alikuwa anafanya kazi yake.
Yes.
Jaji.
Mbona hukuifanya back in the day?
Exactly.
Kwa sababu ulikuwa na right, wewe kama Kenyan, wewe kama politician, ulikuwa na right ya kuenda mahakama kushtaki huyu jaji on the basis of corruption.
Naam. Naam.
Why now when you're in power ndo unaona kuwa ninaweza wasilisha hii kesi na nishinde?
Kwani kama raia haungepeleka hapo awali?
Is it sideshow? Is it one of the side shows? Kwa sababu ni mengi ambayo yanakumbwa na mahakama hivi sasa, na wewe ni kama sasa wanasemanga adding salt to an injury.
Exactly. Bwana.
Kushakatika saa hizi kidonda iko sasa, ni chumvi tena wanataka kuongezea, kuonyesha kuwa hii mahakama
Washaumia tayari hapo tena.
Kweli.
haina kazi, haifanyi kazi, iko very corrupt.
Naam.
Unajua hawa viongozi wanatuonyesha kila kukicha kuwa sisi tunaunga kitu ikiwa hicho kitu kinatufaa sisi, na ikiwa hiki kitu hakitufai sisi basi tutapinga, kwa sababu mi nakumbuka yule ambaye amefaidika pakubwa na mahakama ni nani?
In our favor.
Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza.
Naam.
Hapo sasa
Lakini sasa si serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu mahakama imetoa maamuzi ambayo hawakubaliani nao, wanaanza kupinga. Kinara wa ODM Raila Odinga pia jana aliweza kusema jamani, matamshi na vitendo vya hawa viongozi watahujumu demokrasia hii nchi,
Naam.
basi.
watahujumu uhuru wa mahakama, alafu nchi na nchi za kimataifa zitakosa imani na mahakama yetu.
Naam. Ya Kenya haswa.
Kweli na ndio maana hapo awali nimesema viongozi wote wanafaa wawe waangalifu sana, watambue kuwa jamani, huu ulimi unaweza jenga na unaweza fanya nini, bomoa.
Unaweza bomoa.
Sasa Rigathi Gachagua jamani, anasema nini? Kuwa ati atakwenda kumtoa kwa mamlaka, kwa sababu ndio maana hazidishiwi mamlaka.
Naam.
Ina maana pia Mudavadi ameongezewa mamlaka na rais wetu.
Labda rais anamjua. I think Mudavadi ni mjanja, hahusiani na mambo kama haya ya side shows.
Na sijamsikia hata kauli kweli.
Hata haingilii sana, haingilii sana.
Jamani, viongozi wao waadilifu, wachunge ndimi zao.
Ako na azma.
Anasuluhisha mambo ya kesi ya Tanzania na Kenya kuhusiana na kusafiri na ndege hadi Dar es Salaam. Najua hiyo itamuumiza sana Ramla.
Na wengi tunajiuliza mbona Rigathi asiongezewe majukumu, lakini Mudavadi anaongezewa, kwa sababu Rigathi kuna tatizo mahali.
Naam. Bila shaka.
Unajua the internet never forgets.
Naam, Ramla.
Kweli.
Kwa hivyo wanasema Mudavadi ana play safe. Ana play safe. Ndio kesho akikuja awaambie yeye anataka uongozi.
Ehe. Anajua ni kwa nini.
Hamuna hizi kumbukumbu. Je, unajua nyinyi wanahabari mnakuanga na hizi kumbukumbu ambazo mnaziweka all the time. Hamtakuwa nazo.
Hamkuniambia mimi sikuwepo. Alizungumza mimi sikuwepo. Tusikie kauli yake.
Mimi hata sikupa basi.
Naam, tusikie kauli yake Rigathi Gachagua kuhusiana na hii idara ya mahakama kidogo.
Rules of evidence where he who alleges must prove. We made an application to cross-examine the investigator, akakataa kwa sababu anajua there is no case na evidence tuko nayo vile ilifanyika. So 2:15 on Thursday, my lawyers are preparing, mimi mwenyewe, because he has challenged us. I think now tufanye kazi sasa. Naomba viongozi wetu, Leader of Majority Aaron Cheruiyot, you are doing a good job in the Senate, na wale wengine kwa bunge, muendelee kuunga mijadala ya serikali mkono, tuendelee supporting our legislative agenda in parliament. And the few challenges that we have with the judiciary, they will be addressed. Juzi, they challenged the president to provide evidence of corruption in the judiciary. And I have said I will lead by example this coming Thursday. Iko jaji moja, tuko na evidence ya kutosha, tutapeleka pale. Ndio tuanzie na huyo, alafu wengine wafuate. Judiciary must also be accountable to the people of Kenya. Na lazima wataulizwa maswali because hao si Mungu.
Kauli ya Rigathi Gachagua, naibu rais wa taifa hili, akisema wao sio Mungu. Tumsikie Seneta wa Nandi Samson Cherargei naye akisema kwamba anapendekeza mahakama budget islashiwe 50%. Tega sikio msikizaji.
Nilisema judiciary Thursday tuko nyuma yako kuchukua petition. Tunataka hii Chief Justice na Judicial Service Commission watuambie hii makesi wameresolve ni nini. Na hata mimi nilifanyia hujuma wakati ulikuwa unashikwa na wananchi wanajua hakuna cells jalala Kenya hii except ya Bomet, na wewe ulilala huko. Tutauliza kwa nini tulikuwa tunashikwa. Hata mimi sijawahi ambiwa mpaka leo. It is an offense and it is illegal and it is unconstitutional. So we want to tell judiciary, na wakiendelea tukate budget yao nusu. Ikishakuwa 50% tupea watu basari, tupea barabara na ile vitu ingine, ndio tuende mbele. So we are solely behind you.
Kuna kauli Madina ulizungumza kuhusiana na viongozi pamoja na Ramla. Ukazungumza matamshi ya viongozi saa zingine, hasa viongozi hawa waliochaguliwa na raia. Kwa dakika moja moja, tafadhali Mwanaidi, viongozi kama hawa wa UDA na wako katika serikali ya Kenya Kwanza, wanazungumza wanavyotaka wao, wanazungumza tena kwa dharau, kwa kiburi tena kuhoji utendakazi wa mahakama.
Naam, kiburi.
Unachukulia vipi?
Kwanza anasema kila kiongozi ambaye amezungumza hapo hajui kazi yake, kwa sababu wanaingilia kazi ambazo si zao.
Naam. Ndio.
Wana nguvu gani ya kwenda, yani ya kutamka maneno kama yale? Ama je, katiba imewaruhusu kwenda ati mahakama kwenda kutoa jaji kwa sababu jaji alitoa maamuzi fulani?
Naam.
Katiba inamruhusu yeye ana mamlaka gani ya kutoa nasaha kuwa bajeti ikatwe?
Naam.
Nadhani ni kiongozi wao Rais William Ruto arekebishe hali, kwa sababu wacha nikuulize, katika familia Ramla,
Naam.
Naam.
sisi ni wazazi, hawa watoto wakipotea nani atalaumiwa?
Sisi kama wazazi.
Kweli sisi kama wazazi.
Naam.
Sasa huyu mzazi wao awaelekeze, aweke mahala, kwa sababu wanaiga mfano ambao unatolewa na yule kiongozi, na kiongozi tunamjua ni Rais William Ruto.
Ndio. Naam.
Juzi pia hadharani alihapa kukiuka
Na vile vile tulizungumza tu maagizo ya mahakama.
maagizo ya mahakama.
Naam.
Sasa wale watoto wake wanaendeleza kile ambacho anafanya.
Naam.
Nadhani ni marekebisho ambayo yanafaa kufanywa kuanzia mwanzo. Hiki kichwa kibadilike, kiwaongoze katika njia ambayo inafaa, na nadhani mambo yatakuwa sawa, lakini haifai, na nadhani wanafaa wakabiliwe na mkono wa sheria.
Naam. Haya, Ramla, upande wako dakika moja.
Naam. Tukiangalia kama tu alivyosema Madina Eid, ukiangalia kwenye familia ukiona wale watoto wamepotea, bila shaka unajua kuna shida pale pale juu na wazazi wake. Ukiona watoto kwa mfano hawezi heshimu watu wazima, vile ambavyo wanaongea na watu wazima, labda kutusi na mambo kama hayo, wakati ambapo mzazi anaangalia wale watoto. Lakini ukiona katika serikali kwa mfano ya Kenya Kwanza, tayari ushaona rais wetu William Ruto akikiuka amri ya mahakama. Je, hawa watoto wake hapa chini, hawa parliamentarians, kesho watakuwa wameshajipatia ile nguvu ya kuwa even us we can do anything anytime na hakuna mtu yoyote atachukua any action. That's why unaona watu kama kina Peter Salasya wanazaba watu kofi, unawapata wanaenda like na raia ama watu katika shule na wanaenda wanatoa kiongozi wa shule, kwa principal wa shule without anything. Yani imekuwa ni kama serikali ambayo iko unruly, haina mwelekeo, haitii sheria.
Kweli haitii sheria.
Sasa sisi kama wananchi, mimi, wewe na Shuaib kwa mfano, hata sisi tunapatiwa ile yani confidence kuwa hata mimi naweza fanya kitu yote hapa nje na bas, kama mahakama saa hizi already kuna hujuma pale ndani, saa hizi mimi nikifanya makosa yoyote na tayari wamesema kuna corruption pale ndani, bas.
Ikuwe vile itakuwa, sitapelekwa mahali. They will not do anything to me. Nitafanya vile nataka. Haya, msikilizaji, tunakamilisha awamu ya kwanza, lakini kabla tujakamilisha, ningependa tusikie sauti yake Jaji Mkuu Martha Koome akilia, akiwasihi, akiwasisitizia hasa the executive na serikali ya Kenya Kwanza wafuate maagizo ya mahakama, na wasipofuata basi watakuwa wanasababisha Kenya izame katika bila shaka constitutional crisis. Tumsikie Jaji Mkuu Martha Koome.
These threats and declarations are extremely serious and a monumental assault to the Constitution. It is also an assault to the rule of law and the very stability of the nation and can lead to chaos and anarchy in our motherland. The declaration that they will no longer obey court orders and the subsequent actual defiance of the orders granted by the courts are untenable, And amount to contempt of court. And if this course is allowed to continue unabated, we are on the precipice of a constitutional crisis that can lead to untold civil strife.
Tunachukua mapumziko mafupi msikilizaji, tukirejea tutarejea katika kauli hiyo ya Jaji Mkuu Martha Koome kwamba Kenya ikiendelea na mkondo huo inaendelea katika mkondo hatari kuhusiana na katiba yake ya mwaka 2010. Utapokea mukhtasari wa habari ikitimu mida ya saa 3 kamili. Zidi kujumuika nasi, usiende mbali, tunarejea baada ya muda mrefu. Tunakuacha na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.